Mpendwa, popote pale ulipo, ninakusalimu na salamu za upendo wa Yesu Kristo. Hujambo? Bwana asifiwe sana. Mimi ni mzima, nimeamka salama, Bwana amenilinda na Bwana amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, na ni matumaini yangu ya kwamba hata wewe popote pale ulipo mzima na neema ya Bwana imezidi kuwa juu ya maisha yako. Siku hii ya leo ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya, na leo nataka nikaweze kuongea na wewe kuhusu nguvu katika maombi, kwa sababu kuna nguvu ambazo tunazihitaji katika maisha haya na hazipatikani kwingine kokote kule isipokuwa ndani ya maombi. Na kwa hiyo nataka tukaweze kuangalia kitabu ambacho tulikisoma juzi, kitabu cha Esther. Na imefika mahali sasa Esther akasema kwamba kuna mambo anataka kuyafanya, lakini akasema kwamba mambo haya ambayo anataka kuyafanya ni mambo ambayo yamenizidi, ni mambo ambayo siwezi nikayafanya katika ufahamu wangu, ni mambo ambayo siwezi nikayafanya na akili za kibinadamu. Ninahitaji backup ya kibinguni, nahitaji backup ya rohoni, nahitaji backup nyingine ambayo inazidi maarifa, ambayo inazidi hekima ya kibinadamu. Na kwa hiyo akakusanya watu wake na akawaambia, sasa tutaomba, tutaomba kwa siku tatu, nikikubalika ni sawa, if I perish I perish, nikiangamia niangamie, lakini ni lazima tufunge, ni kwa sababu kuna jambo la muhimu sana nataka tukaweza kulifanya la kuliokoa taifa letu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na maandiko yanasema kwamba walichukua mfungo wa siku tatu, na kuna kitu nataka tukaweza kuangalia, kwa sababu wapendwa hawa walipokuwa wanaomba siku ya kwanza, walipokuwa wanaendelea katika maombi, hakuna kitu kilikuwa kinaendelea. Lakini siku ya pili kuna mambo ambayo yalianza kuumbika katika ulimwengu wa rohoni. Katika maombi yale ambayo walikuwa wanayaomba, kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika katika ulimwengu wa rohoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Esther anasema kwamba if I perish I perish. Aliamua, ilifika mahali akaamua na akaona ya kwamba yeye ndiye yuko na uwezo wa kufanya kile kitu ambacho kilihitajika kwa wakati huo, na akaona ya kwamba sasa siwezi nikapoteza wakati mwingine, ni mimi niko nisimame, ni mimi niko nimeitwa sasa nisimame, ni mimi ninategemewa na hili taifa, ni mimi ninategemewa na watu wetu, kwa hivyo ni mpaka nisimame. Akawaambia ni lazima tufunge kwa siku tatu. Kwa hivyo wakaendelea na maombi, wakafunga siku ya kwanza, wakafunga siku ya pili, mambo yakaanza kubadilika kidogo kidogo. Siku ya tatu walipokuwa wanaendelea kuomba, jina la Bwana lipewe sifa, kuna mvurugano ulipatikana katika ulimwengu wa rohoni, kuna mambo yalibadilika kule ulimwengu wa rohoni. Na usiku huo neno la Bwana linasema kwamba ukisoma katika kile kitabu cha Esther 6, neno la Bwana linasema kwamba mfalme Ahasuero akapotelewa na usingizi. Rika na mama Gandhi. Maombi ya siku tatu hayo. Mfalme Ahasuero akapotelewa na usingizi. Kuna mambo ambayo yameanza kufanyika. Esther akasema nataka niende kwa mfalme, lakini sitaki nienende katika mpangilio wa mawazo yangu. Sitaki nienende katika taratibu za mawazo yangu. Kuna kitu nataka nitafute. Kuna nguvu zingine ambazo hazipatikani mahali pengine isipokuwa ni kwa maombi. Hakuna nguvu zingine ambazo hazipatikani mahali pengine isipokuwa zinapatikana kwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya tatu, mtu wa Mungu, siku ya tatu mfalme akapotelewa na usingizi. Alikuwa anajigeuza huku, anajigeuza huku. Naona vile alikuwa anajigeuza, anajigeuza kitandani, anajigeuza huku, anajigeuza huku. Wale wanaomba Wale kule wanaomba, wale kule wanaomba. Siku ya tatu hii wanaomba, wanaomba. Huyu naye huku amepotelewa na usingizi. Akasema nileteeni vitabu vya mfalme. Nataka sasa kitabu cha kumbukumbu cha mfalme. Leteni vitabu vya State House. Mfalme Ahasuero akaletewa vitabu. Esther anaendelea na kuomba. Esther na watu wake wanaendelea na kuomba. Mungu amesababisha huyu huku apotelewe na usingizi. Maombi kule yanamsukuma, kule wakiomba huku usingizi unapotea. Kwa nini usingizi unampotea mfalme usiku? Na akakosa kulala na akakosa amani. Akaletewa kitabu, akafungua.
Peji ya kwanza, akafungua peji ya pili, akafungua peji nyingine, akafungua, akapata mahali paliandikwa Mordekai. Akataka kujua ni nini hiki ambacho kiko na Mordekai. Akaangalia, akaona Mordekai aliwazuia wanaume wawili ambao walikuwa wanataka kuniua. Akatibua hiyo jama, akasoma, akaitana, akasema, nimeona Mordekai kuna kitendo alifanya kipindi sana kimekwisha. Ni nini ambacho kilifanywa kwa sababu ya Mordekai? Wakasema hakuna. Mwathani Ngai arogocwo. Kuna neema katika maombi, kuna nguvu katika maombi. Esther na watu wake wanaomba. Mungu amesababisha mfalme usingizi ukampotea. Akafungua vitabu, akapata mahali pameandikwa Mordekai. Akauliza ni nini Mordekai alifanya? Akaambiwa hakuna. Akauliza, huyu mtu mwenye alizuia mfalme auawe, are you serious? Mko serious nyinyi? Huyu mtu ambaye alizuia mfalme auawe, mnaniambia hakuna kitu alifanyiwa? Wale kule bado wanaomba. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Hata mimi na wewe tukiomba, hata mimi na wewe tukiomba, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Neno linasema, Biblia inasema kwamba Herode alimuua Yakobo, alimshika sababu alishikwa na roho ya kuwatesa, ya kulitesa kanisa, na akaenda akachukua Yakobo akamuua. Na alipoona imefurahisha wale, akamshika na Petro akamweka korokoroni ili na yeye amuue. Eti alipoona imewafurahisha wale, akamchukua na Petro akamweka korokoroni ili amuue. Kanisa likasema hapana, hawezi akaua Yakobo na uwe Petro. Paulo na Sila waliomba. Kanisa likashikana, likamuita Mungu wa mbinguni, likamwambia Jehova, kama uishivyo, tunataka mbingu liingilie kati. Wamemuua Yakobo, sasa wamepanga jambo wamuue Petero kwa sababu ya kulitesa kanisa. Kanisa likaomba, kanisa likaomba, kanisa likaomba, malaika akatumwa korokoroni. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila. I love this. Malaika akatumwa korokoroni, akatumwa korokoroni, nuru ikajaa korokoroni, na ile minyororo ambayo ilikuwa imefunga Petero yote ikakatika. Maombi ya kanisa. Wapendwa, tunapoomba kuna mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa rohoni. Tunapoomba kuna ngome zinaanguka. Tunapoomba kuna milima inaondoka. Kuna nguvu ambazo tunazihitaji na haziwezi zikapatikana mahali pengine isipokuwa ni katika hali ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Haman alichonga mti ili akamuue Mordekai. Amekasirika, anataka kumuua Mordekai. Jina la Bwana lipewe sifa. Na akaweka mti, akatengeneza mti. Wakati ule Haman anatengeneza ule mti, Esther naye huku ndio sasa anamalizia maombi. Bwana asifiwe sana. So wakati Haman ametengeneza mti na akamalizia amue Mordekai, Haman akaitwa na mfalme.
Akaulizwa, yule mtu ambaye mfalme anataka sana kuheshimisha anafaa kufanywa nini? Hamani hakujua kuna maombi yaliombewa sirini na chumba chake kilikuwa motoni. Haleluya! Wapendwa, nguvu za maombi zinabadilisha kifo. Kama ulikuwa umepangiwa kuuawa, nguvu za maombi zinabadilisha premature deaths katika maisha ya watu wa Mungu. Nguvu za maombi zinabadilisha mpango wa shetani kinyume na maisha yetu. Nguvu za maombi, kuna siri kubwa katika maombi. Neno linasema kwamba niite nami nitakuitikia, niite wakati wa shida nami nitakusaidia. Hawa walijua hakuna mtu ambaye anaweza akawasaidia, na ndio maanake Esther anasema kwamba nitaingia kule, nikiangamia niangamie, if I perish I perish, lakini siwezi nikakaa hapa. Lakini kuna nguvu ambazo nataka tukazitafute, nguvu ambazo zinapatikana kwa Mungu wa mbinguni. Yeye peke yake ndiye ambaye atakayetusaidia. Esther alijua siri, akajua ili niokoe watu wetu ni lazima kwanza niende nikatafute nguvu mbele za Bwana, ili nikapate kibali, ili nikapate neema ya kuingia na kuongea na mfalme Ahasuero. Angalia yale mambo Mungu anafanya. Siku ya tatu wale mfalme usingizi umempotea, ameanza kufungua vitabu na akaona mahali pameandikwa Mordekai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, nguvu za maombi zinaangusha ngome. Nguvu za maombi zinaondoa baria katika maisha yetu. Nguvu za maombi zinaondoa nuksi katika maisha yetu. Nguvu za maombi zinatusaidia kusimama na kuendelea na kumtumikia Mungu. Kama kanisa halikuomba ukweli, Petro hangetoka hiyo korokoroni, sababu Herode alikuwa amepanga kumuua kama vile alivyomuua Yakobo ndugu yake Yohana. Mungu anamwambia Israeli, seek me so that you may live. Nitafute ndio uishi. Kwa hivyo hatuwezi tukaishi kama hatutomtafuta Mungu, kwa sababu kuna mambo ambayo yamejificha na hatuyajui, na mahali ambapo tunafaa kuyajua mambo hayo ni katika maombi. Mpendwa, kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu unapoenda kumtafuta Mungu, kuna nguvu zinapatikana. Yeremia anasemaje? Niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa na mazito na makubwa na mazito usiyoyajua. Huyu ni Mungu anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na mazito usiyoyajua. Kwa hivyo kuna mambo ambayo huyajui lakini ni ya kwako, yanahitajika ukayajue. Utayajua vipi? Ukienda kwa maombi. Kama Esther hakuchukua maombi hayo, jamii yake ingeangamia na pia yeye angeangamia. Mungu alipendua ile mpango ya Haman ya kumaliza Mordekai. Imagine, kipindi kile chote Mordekai alifanya mambo yale ambayo alifanya na mambo yake yakaandikwa. Hakuna mtu alimkumbuka Mordekai na kile kitendo alichokifanya kumwokoa mfalme. Na ndio mfalme, manake mfalme anakasirika na anashindwa. Yaani mtu mzuri hivi anaweza ongea mambo ya kumwokoa mfalme na hakuna mtu ambaye anajali, na hakuna kitu alifanyiwa, na hakuna tunzo alifanywa. Kipindi cha miaka hiyo yote Mordekai alisahaulika, lakini maombi ya siku tatu yalisababisha Mordekai akumbukwe. Kwa hivyo unaweza kuwa ulisahaulika, unaweza kuwa wewe haukumbukwi. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Kuna huyu mtu anaomba hapa, anahitaji msaada. Kuna mwingine ametumwa kule na msaada wa kwake ili akaweze kumletea. Huyu anaingia katika hali ya maombi, anamuita Mungu kwa sababu yuko na hoja. Yule naye kule ametumwa Ili akalete msaada unaohitajika. Huyu akiwacha kuomba, yule kule anasimama. Lakini huyu akiendelea kuomba, yule kule anasumbuliwa. Kwa hivyo tunaona vile maombi yanavyofanya. Huyu akichoka, akiwacha kuomba, msaada kule, hata kama umebakisha hatua mbili ufike, unasimama. Kwa sababu amesimama. Kwa sababu amechoka, amewacha kuitisha, amewacha kuomba. Kwa hivyo anapoendelea kuomba, msaada unakuja mpaka mahali aling'ang'ana, akang'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Yule akaja akamwambia, nimesumbuliwa sana, nikuletee huu msaada. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kitabu cha Luka 18, neno la Mungu huwa linatuambia kwamba tuombe pasipo kukata tamaa. Tuombe pasipo kukata tamaa. Tuombe bila ya kuchoka. Ndiyo, mwili ni mdhaifu na tunachoka, lakini neno linasema kwamba tusukume. Ni kama vile mama mjamzito anapoenda theater, anapoenda labor ward, sio theater, anapoenda labor ward, madaktari wanamwambiaga sukuma, kwa sababu asiposukuma ile baraka inaweza ikafia ndani ya tumbo. Kwa hivyo anaambiwa asukume, na niliona wengine wasiposukuma anapigwa kofi ili aweze kusukuma mtoto, kwa sababu pale huwa ni life and death. Asiposukuma yule mtoto anaweza akakufia kwa tumbo, na kwa hiyo ni lazima asukume ndio mtoto atoke. Mpendwa, kuna mambo katika maisha yetu tusiposukuma hayatatuondokea. Inahitajika tuchukue nafasi na tukasirike kama vile Esther alivyokasirika, tusukume mpaka hayo mambo yatuache. Jina la Bwana lipewe sifa. Mordekai kwa kipindi kirefu akawa hajakumbukwa, lakini baada ya maombi ya siku 3 mfalme akafungua vitabu na Mordekai akakumbukwa. Huenda hilo ombi ndilo litabadilisha maisha yako. Huenda hilo ombi ndilo litafanya ukumbukwe. Mpendwa, chukua nafasi, jiombee, uombee hatima yako, ombea huduma yako, ombea maisha yako. Yule mwanamke katika kitabu cha Luka 18 tunaona ya kwamba anaenda kwa Kathi ambaye neno linasema ya kwamba ni Kathi mdhalimu, hamuogopi mtu na hamuogopi Mungu. Lakini akasema ya kwamba nitampatia huyu mwanamke haki yake, awache kunisumbua. Kwa hivyo huyu mama alikuwa anaenda kwa yule mzee asubuhi, mchana na jioni pasipo kuchoka. Hata akifukuzwa anarudi tena, anamwambia ulinifukuza ni sawa, lakini nimerudi. Kwa nini? Kwa sababu niko na haja. Kwa sababu niko na kitu, nataka unilipizie kwa yule mtu ambaye ananitesa. Nataka unilipizie kwa yule ghasia ambaye ananisumbua. Wewe ndiye uko na authority, wewe ndiye uko na haki ya kunitendea. Sina mtu mwingine. Wewe ni Kathi na wewe ndiye uko juu ya mahali hapa. So nataka ukanilipizie na yule mtu ambaye ananisumbua. Huyu mzee akasema, huyu mama nitampatia haki yake, awache kunijia nijia na awache kunisumbua. Mpendwa, usichoke na kwenda mbele za Bwana. Usichoke na kuomba, kwa sababu tumeona tukichoka msaada unasimama. Tukichoka mwenye ametumwa anasimama. Tukiendelea kuomba mwenye ametumwa anasukumwa, peleka, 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 nenda, nenda ukutane na yeye. Tukiwacha anasimama, na mambo hayo yanaishia hapo. Leo tulikuwa tunaongea nguvu katika maombi. Bwana akubariki. Tutaonana katika kipindi kijacho. I love you so much. May God keep you safe. Hallelujah.